Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo. Huu ndio waraka wa mwisho wa Paulo na waraka wake wa kibinafsi zaidi. Aliuandika akiwa katika kifungo kingine gerezani na alimwandikia mwanafunzi na mfanyakazi mwenzake mpendwa, kijana Timotheo. Sasa hatujui ni muda gani umepita tangu Paulo aandike waraka wa kwanza kwa Timotheo, lakini tunaweza kuona kwamba hali ya Paulo imebadilika na imekuwa mbaya zaidi. Amefungwa gerezani mjini Rumi, inayoweza kumaanisha kipindi alichokuwa katika kifungo cha nyumbani kilichotajwa katika Matendo sura ya 28, au huenda aliachiliwa kutoka kifungo hicho akawa na kipindi kirefu cha kufanya huduma kisha akakamatwa tena mjini Troa. Vyovyote vile, Paulo anasema yupo katikati ya pirika za kesi yake na mambo hayaendi vizuri. Ana uhakika kwamba hatanusurika katika kesi hiyo. Kwa hivyo, katika hali hiyo ya dhiki kubwa, Paulo anamwita Timotheo ambaye inaonekana bado anatekeleza majukumu yake huko Efeso. Anamuomba Timotheo aje kuwa pamoja naye gerezani ili amkabidhi utume alioanzisha wa kupanda makanisa. Muundo wa waraka huu ni sahili kabisa. Kuna sehemu mbili kubwa ambapo Paulo anatoa changamoto kwa Timotheo. Kwanza, anamwagiza akubali wito wake kama kiongozi. Kisha akabiliane na wale waalimu mafisadi ambao bado wanasababisha matatizo huko Efeso, atekeleze hili kabla hajaja kwa Paulo. Baada ya hayo, Paulo anahitimisha waraka wake. Paulo anaanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya Timotheo na familia yake, hasa kwa ajili ya bibi yake Loisi na mama yake Eunike. Bibi na mama yake kijana Timotheo walimfundisha kwa undani simulizi ya maandiko ya Agano la Kale. Walimfundisha kuwa na imani thabiti katika Masihi Yesu. Na hivyo kwa sababu ya imani hiyo thabiti, Paulo anampa Timotheo changamoto yake ya kwanza. Paulo anamwagiza akatae majaribu yoyote ya kuionea aibu habari njema juu ya Yesu, au kumwonea aibu yeye mwenyewe ambaye anateseka gerezani kwa sababu ya kutangaza habari njema hiyo. Sasa sababu inayomfanya Paulo ahitaji kusisitiza swala hilo ni kwa sababu ya sifa mbaya aliyoipata kutokana na vipindi vingi alivyofungwa gerezani. Sifa hiyo mbaya iliwafanya wafanyakazi wenzake wengi wautilie shaka wito wake kama mtume. Anawataja jamaa wawili, Figelo na Hermogene. Walimtekeleza Paulo kwa sababu waliona aibu kuhusishwa naye, kwani sasa alikuwa mhalifu mtuhumiwa. Kwa hivyo Paulo anamwomba Timotheo asikubali kuona aibu na aje amuone. Sasa Paulo anajua kwamba ombi hilo lina gharama kubwa, linaweza kumweka Timotheo katika hali ya hatari, na kwa hivyo anamkumbusha Timotheo kuwa neema ya Yesu ni chanzo cha nguvu, jambo lenye umuhimu sana. Utahitaji neema kwa sababu kumfuata Yesu si rahisi, kutakugharimu kila kitu ulicho nacho. Paulo anafananisha kumfuata Yesu na kujiandikisha kama mwanajeshi ambaye anatumia jitihada zote kumpendeza kamanda wake, au ni kama mwanamichezo anayefanya mazoezi kwa ajili ya mashindano, au ni kama mkulima mwenye bidii. Sitiari hizi tatu zinahusu mtu ambaye amejikabidhi na kujitolea kutekeleza kitu kikubwa kuliko yeye, na aliye tayari kulipa gharama na kustahimili changamoto ili kutimiza lengo kuu. Na bila shaka mfano bora wa zaidi wa hilo ni Yesu mwenyewe. Kwa sababu ya kujitolea kwake kwa Baba, alisulubiwa na Warumi. Vile vile, Paulo mwenyewe sasa anateseka katika gereza la Warumi. Dhiki na kujitolea kwa gharama kubwa ni sehemu ya maisha ya Kikristo, na hiyo ndiyo sababu ufufuo wa Yesu ni msingi wa tumaini la Kikristo. Au kama vile Paulo anavyowasilisha wazo hilo katika shairi fupi lenye nguvu: kama tulikufa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Tukistahimili, tutatawala pamoja naye. Tukimkana, yeye naye atatukana. Kama sisi si waaminifu, yeye atasalia mwaminifu, kwani hawezi kujikana mwenyewe. Upendo wa Mungu kwa ulimwengu wetu umetupatia tumaini jipya kupitia kifo na ufufuo wa Yesu. Na hivyo kwa wale watakaochukua maamuzi ya hatari ya kumwamini na kumfuata Yesu, Mungu anawaahidi uzima na kuwahesabia haki. Kwa wale watakaomkataa, Mungu ataheshimu uamuzi wao, naye pia atawakataa. Lakini watu kutokuwa na imani kamwe hakutamlazimisha Mungu kuacha uaminifu wake. Na kwa hivyo Paulo anamwagiza Timotheo awe mwaminifu, akijua kuwa uaminifu huo huenda ukawa na gharama. Paulo anaingia katika nusu ya pili ya waraka wake, akimwagiza Timotheo akabiliane na wale waalimu mafisadi wa Efeso kabla ya kuja Rumi. Mafundisho yao yalikuwa yakienea katika kanisa la Efeso kama saratani. Wamewalenga na kuwapotosha wanawake kadhaa wenye ushawishi katika kanisa. Kuna uwezekano kwamba hawa ni wale wanawake matajiri ambao Paulo alilazimika kukabiliana nao katika waraka wake wa kwanza kwa Timotheo. Paulo hatoi maelezo mengi kuhusu theolojia potovu ya hao waalimu. Timotheo tayari anajua kuhusu swala hilo, lakini Paulo anatupatia kidokezo kimoja. Anasema wanafundisha kuwa ufufuo tayari umeshatendeka. Sasa hatujui kama waalimu hao wanafuata falsafa ya Kigiriki inayokana wazo zima la ufufuo wa kimwili na wanafikiria kwamba ufufuo ni tukio la kiroho pekee, au inaweza kuwa kwamba wamebadili mafundisho ya Paulo kuhusu maisha ya ufufuo yanayoanza sasa kupitia nguvu ya Roho.
Vyovyote vile, tatizo ni kwamba wameacha tumaini thabiti la baadaye la ufufuo na uumbaji mpya, na badala yake wamekumbatia Ukristo wa kibinafsi na wa kiroho kupita kiasi ambao umetenganishwa na maisha ya kawaida ya kila siku. Na kwa hiyo Paulo anamwagiza Timotheo akuze viongozi waaminifu ambao watafundisha habari njema halisi juu ya Yesu. Viongozi hao wanapaswa kujiepusha na mabishano yasiyokuwa na maana yanayotokana na kujadili mafundisho ya waalimu. Kinyume na hilo, Timotheo na timu yake ya viongozi wanapaswa kuzingatia kile kilicho muhimu pekee. Wanapaswa kuzingatia simulizi na ujumbe wa msingi wa maandiko, na katika enzi ya Paulo, hiyo ilimaanisha Agano la Kale. Paulo anasema maandiko hayo yanaweza kumpa mtu hekima itakayomwongoza katika wokovu kupitia imani katika Masihi Yesu. Anasema kwamba lengo kuu la maandiko ni kukusimulia simulizi moja inayopelekea kwa Yesu na ambayo ina hekima ya kuufaidia ulimwengu wote. Kisha Paulo anazungumza kuhusu asili na kusudi la maandiko. Anasema maandiko yote yana pumzi ya Mungu, yaani yamehamasishwa na Roho wa Mungu. Kauli hiyo inazungumzia jukumu la Roho katika kuwaongoza waandishi wa Biblia, ili kile walichoandika ni kile ambacho Mungu alitaka watu wake wasikie, na Mungu ananena na watu wake katika maandiko kwa kusudi la kiutendaji zaidi. Paulo anasema kwamba maandiko yanafaa kwa mafundisho, yananifahamisha mambo ambayo sikuwa nayajua hapo awali. Yanafaa kwa kutoa changamoto, yananikaripia kuhusu mambo ninayosema naamini, lakini maisha yangu hayaambatani na mambo hayo. Yanafaa katika kurekebisha makosa yangu, yanafichua njia zangu potovu katika fikra na matendo yangu, na yanafaa katika kufundisha njia za haki, kunionyesha njia mpya ya kuwa mwanadamu halisi. Na hayo yote ni ili kwamba watu wa Mungu waandaliwe kutenda mema. Paulo anahitimisha waraka huu kwa kumkumbusha Timotheo kuwa yamkini hatatoka gerezani akiwa hai. Kwa hivyo anamuomba Timotheo aje haraka iwezekanavyo kabla ya majira ya baridi. Hataki kulemewa na baridi akiwa gerezani, kwa hivyo atahitaji koti lake zito ambalo aliliacha nyuma. Na pia anamuomba Timotheo amletee nyaraka zake binafsi ambazo aliziacha Troa. Kuna uwezekano aliziacha huko wakati alipokamatwa. Pia anamtaja Iskanda, mtu hatari sana ambaye Timotheo anapaswa kujiepusha naye. Yamkini Iskanda ndiye alisababisha kukamatwa kwa Paulo kwa mara ya mwisho. Paulo anamalizia kwa kutaja jinsi karibu kila mtu amemwacha gerezani, na chanzo chake pekee cha faraja sasa ni uwepo binafsi wa Yesu, ambaye amesimama pamoja naye na atamwokoa hata kama atakufa. Na hivyo waraka unafikia tamati. Waraka wa Timotheo wa pili ni ukumbusho kwamba maisha na utume wa Paulo uliokuwa na ushawishi mkubwa ulikumbwa na changamoto zisizoisha pamoja na mateso na mapambano. Kumfuata Yesu huhusisha hatari na kujitoa sadaka. Kunamaanisha kuleta uhasama na ukosefu wa faraja maishani mwako. Na hali hizo si ishara ya kutokuwepo kwa Yesu. Badala yake, kama Paulo alivyogundua, pamoja na vizazi vya Wakristo baada yake, ni katika nyakati za dhiki kuu ndipo upendo na uaminifu wa Yesu unaweza kudhihirika na kuwa halisi katika maisha yetu. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka wa Timotheo wa pili, ambao ndio waraka wa mwisho wa Paulo.